Aaron Kitumba, mganga mfawizi kituo cha afya Mbuga Nyekundu ambacho kiko kata ya Baray ya halmashauri ya wilaya ya Karatu. Kituo hichi cha afya kimejengwa kwa utekelezaji wa shilingi milioni takriban shilingi milioni 500 kwa majengo ya OPD na jengo la maabara shilingi milioni 250, ambao mradi wa jengo la OPD na maabara umekamilika. Na ujenzi wa awamu ya pili wa milioni 250 tena unahusisha majengo ya uzazi na jengo la upasuaji. Kwa sasa mradi huo unafikia 80%. Nufaika ni tarafa ya Eyasi kwa ujumla, kata ya Baray na sana sana kijiji cha Mbuga Nyekundu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha kutoka serikali kuu, fedha za tozo ambazo zimesababisha ujenzi wa kituo hichi cha afya Mbuga Nyekundu. Na pia tunaishukuru serikali ya halmashauri ya wilaya ya Karatu na mkurugenzi kwa kuendelea kufuatilia ujenzi wa kituo hichi cha afya Mbuga Nyekundu.
Kwa majina naitwa Anet Sule, ni mhasibu wa kituo cha afya Mbuga Nyekundu. Kituo cha afya kimeweza kutekeleza miradi yake miwili, kwa maana ya kwamba kwa jengo la OPD na maabara tuliweza kupokea fedha kutoka serikali kuu mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2021 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la OPD na maabara. Kwa awamu ya pili tukapokea tena fedha zingine ambazo ni tulipokea tarehe 17 mwezi wa 5 2022 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la uzazi pamoja na upasuaji. Kwa upande wa jengo la OPD na maabara tumeweza kukamilisha kwa 100%, na kwa upande wa jengo la wazazi na upasuaji tumeweza kukamilisha kwa 80%, ambapo kwa fedha zote kwa majengo yote mawili tumeweza kupokea shilingi milioni 500 ambazo kwa sasa tumebakiza 130,000. Hivyo basi tulikuwa tunashukuru serikali yetu ya awamu ya 6, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa kipaumbele, maana kituo chetu kilikuwa ni kidogo mno.
Mimi ni mkazi wa hapa kata ya Baray, Mama Mbuga Nyekundu. Nawashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutujengea kituo cha afya Mbuga Nyekundu, kwa kutuboreshea. Tunalazwa, tunapata huduma nzuri bila matatizo yoyote, kwa hekima, kwa wakati, kwa muda. Hata unapokuwa na shida unamuita daktari anakutekelezea mahitaji yote ambayo yanahitajika. Tunamshukuru sana Rais Samia kwa kutuletea kituo cha afya hapa karibu. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunavuka mito, tunashindwa kwenda huko Delimondo, tunapata shida, kwa hiyo maafa yalikuwa ni mengi, lakini kwa sasa hivi hata ukiamka saa 8, saa 7 huduma inapatikana muda wowote.